E bana, pesa mingi ambazo Diamond Platnumz ameendelea kuzitengeneza kwenye karia yake ya muziki ni fundisho tosha kwa wasanii wetu wa nyumbani kwetu hapa TZA Tanzania. Ni kweli mshikaji huwa anaonekana kama ana sifa, hivi ndivyo watu wengi huwa wanadai. Lakini pia nakumbuka moja kati ya speech nzuri ambayo aliifanya msanii ambaye sitomtaja hapa, alisema pia kwamba wasanii kuonyesha mafanikio yao si kwamba ni kujibeza sana, ni kubeza, inaitwaga hivyo, kubeza ni kama kudharau fulani hivi. Hii ni motivation kwa vijana ambao wanatamani kufanya music, lakini alienda mbali pia zaidi akasema anatamani hata wachezaji wacheza mpira wangekuwa wanafanya hivi kuonyesha angalau mtu unamiliki mjengo wako mkubwa. Ni kwa mfano tu, mpaka leo mtu hajawahi kuona mijengo ambayo anaimiliki Samatta. Ni story ambazo watu huwa wanazisikia. So ni kwa sababu pia Samatta amekuwa si mtu wa hizi mambo. Lakini nafikiri kuna sababu pia ya kuonyeshana hizi mambo. Yaani utaumia sana, lakini utajifunza kwamba hivi kumbe nikienda studio nikakomaa kutengeneza mavoko nini, kesho nitamiliki Rolls Royce kama Chibu. Kwa hiyo hivi ndivyo wataalamu wanadai kwamba inaweza ikatusaidia. Yaani zile sio sifa kama ambavyo sisi tunasemaga kwamba da, huyu mwamba mbona sifa mingi. Sema hii hapa kutokea Kongo, ambapo wote tunafahamu kwamba Diamond Platnumz yupo nchini Kenya na da kumlazi Kenya tena Kongo bana. Na Kongo ni miongoni mwa nchi ambazo zinaaminia sana mziki wa Bongo Flava. Ametoka Harmonize juzi juzi hapo, pia tuliona ile kijiji, lakini pia ametoka huko ndugu yetu Stamina Choro Points kama ambavyo wenyewe huwa tunamuita au vipi vipi bwana. So pale baada ya Stamina kuonekana pia kijiji amekusanya, najua zile kuna jamaa tukaona wanasema da, kumbe hata Mr Nice kina Manifongo wenyewe bado ni wakubwa sana kama Stamina amejaza kiasi hiki. Kwa hiyo ikaonekana pia watu kama kina Stamina kama wanaweza kujaza kiasi kile, basi hata kina Manifongo bado ni wakubwa sana. E bana, niseme tu kwamba nimependa vibe la watu kutokea Kongo. And I think pia kutokea hapa barani Afrika inawezekana Kongo ndio nchi yenye vibe kubwa sana na mziki wa TZA Tanzania. Wasanii wa Tanzania wakienda Kongo hawajai feri. Just imagine ile nyomi ya Stamina. Noma sana. Inaleta raha sana, yani inaleta raha fulani hivi ya kutosha. Wakati Zuchu pia anajua amekuwa akiendelea na vitu vyake huku Tanzania, bebi wake na Chibu Simba kule, ameweza kuingiza pia pesa zake. So Diamond Platnumz ameshare na sisi picha ama video clip ikionyesha madola ya kutosha ambayo anadai ameweza kutunzwa na Wakongo kwenye hii VIP show ambayo ameifanya na watu wachache kidogo. Hii kiingilio chake kidogo ilikuwa kikubwa, ilikuwa ni 200,000 kwa shilingi 100,000 kwenye hii show, lakini watu walikuwa ni wengi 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 sana wa kutosha tu. Yaani nchini Kongo bwana ni tofauti na ambavyo unasikia story kutokea Kongo kwamba mambo ya vita na vitu kama hivyo hapo. Kwanza jua nchi ya Kikongo ni Kongo bwana ni nchi moja kubwa sana. Yaani ni nchi moja kubwa sana. Ndio maana unaweza kukuta kuna watu wanapigana daily life waliendi, afu kuna matajiri pia wa kutosha humo humo Kongo. Kwa hiyo utaelewa kwamba Kongo ni kubwa sana. Kwa TZA Tanzania bado inaingia vya kutosha tu nchini Kongo. Nafikiri kwa Kongo bwana unaweza ukapata Tanzania mbili fulani hivi pale. Pamoja na kwamba tunaaminika kwamba TZA ni kubwa, ila Kongo ni baba lao. Ndio maana mara nyingi wamekuwa wanapigana vita na kutamani pia hata mataifa mawili yaweze kupatikana. Ni watu wagawane, wa huku wa huku, wa kule wa kule. Sasa fikiria hii Tanzania inakuwa kama mbili, tunaongeza nyingine pembeni huko mpya ambayo haina mtu hata mmoja, alafu makazi yaendelee, rais anakuwa mmoja. Wakongo bana hawataki hivi vitu. Japo kuna story nyingi zinazohusisha hivi mambo za kivita. Sema hii si story yangu ya leo. Leo ni kujuze tu kwamba Chibu anasema ametunzwa pesa mingi. Miongoni mwa hizo pesa alizotunzwa nyingi ni $100, $50, lakini pia na 5,000 za Kikongo. So $100 hizi ni pesa mingi mtazamaji. $100 ukichange hapo kwa pesa madafu ni kama shilingi 200,000 hivi na upuuzi za KTZA Tanzania. Hiyo $50 ukichange kwa pesa za KTZA hiyo ni 100,000 na upuuzi. Kwa hiyo just imagine hapo kuna $100 100 ngapi? Yaani kwenye show ile hela ya kutunzwa tu unapata kama milioni 20 fulani hivi, alafu kuna hela umelipwa kwa ajili ya show, alafu kuna hela zingine da hatari. Kuna watu kweli wanatengeneza pesa. Itoshe tu kusema Chibu kufirisika, mimi nafikiri sio leo.
Sio leo kabisa, bado bado sana. Yani hapa ndo ile watasubiri sana Dangote kufuria, yani bado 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 tena. So nafikiri tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kufanya poa nchini Kongo, then akirudi Bongoland Tanzania atakuwa amewakilisha ile kinyama huko kwa wenzetu Kongo, demokrasia ya Kikongo. Na mimi nawaombea pia ndugu zangu kutokea Kongo huko muweze kurudi kwenye hali ya kawaida, watu waweze kuenjoy. Nchi yenu ni nzuri, nchi yenu iko na vibe, watu wanapenda starehe fresh tu. Hasa hizi mambo za ugomvi zikipungua itakuwa mwake mwake safi sana. Endelea kuenjoy na Hot Chamber. Leo ni weekend fulani, tusichoshane sana. See you next time.